Moja kwa moja, chanjo dhidi ya virusi vya korona inatarajiwa kuwasili nchini hivi leo, huku Wakenya wakiwa na matumaini mengi kabisa kuihusu chanjo hiyo. Tayari Wizara ya Afya imesema kwamba watakaopatiwa umuhimu mkubwa katika kupewa chanjo hiyo ni wahudumu wa afya. Wakazi wa mji wa Garissa wamekuwa wakielezea matarajio yao kuhusu chanjo hiyo, kama alivyozungumza nao mwanahabari wetu Hamza Yusuf kutoka Garissa.
Swali ambalo wengi wanajiuliza iwapo Wakenya wapo tayari kupokea chanjo hili la korona, hasa wakazi wa sehemu hii ya Garissa. Tumekuwa tukizungumza nao tangu jana ili kuweza kupata maoni tofauti ya wananchi katika sehemu hii. Baadhi ya watu ambao tumezungumza nao wamekuwa wakituuliza maswali iwapo dawa hii ama chanjo inaweza dungwa ama mtu ambaye ana magonjwa kama vile kisukari anaweza chukua. Wengi walikuwa wanasema kwamba itaathiri uzazi na bila shaka mambo mengine ambao bila shaka wangehitaji sana kujua, wangependa sana kujua. Inahitajika kufanyiwa sensitization ama ile kuhamasisha jamii kuhusiana na dawa hili ambalo bila shaka linatarajiwa kuwasili nchini hii leo. Tumeweza kuzungumza na baadhi ya wenyeji.
Chanjo ya korona sio mbaya vile. Shida ni moja, ni vile watu wanafaa kuelimishwa kwanza, waelimishwe, waambiwe vile itadungwa, vile iko, kwa sababu kuna baadhi ya watu wengi wako na magonjwa mingi na hatujui, kwa sababu watu hawajaelimishwa wataenda namna gani, hawajui vile ile namna ya kutibu hiyo korona, hiyo chanjo yake. Kwa hivyo inafaa watu wakuje, wakalishe watu chini, waelimishe mzuri, waambiwe hii inakuwa namna hii, hii inakuwa namna hii, kwa sababu kama mtu atakuja kudungwa, watu huoni kama watakubali, watu wataanza kuogopa.
Wengine wanasema hii chanjo ikudungwa huwezi kuzaa, watu hawezi kuzaa, inaleta madhara mingi, watu wanasema hivyo. Kabla hiyo chanjo haijakuja, inafaa ielimishe watu, inasaidia hivi, inasaidia kwa hii namna, inasaidia kwa hiyo namna nyingine. Hapo ndio sasa inataka. Lakini watu chanjo ikiletwa kutoka juu bila kujulisha watu, ikidungwa dungwa naye watu, hakuna mtu anachukua, kila mtu anatoroka na hakuna mtu, watu hawezi kujitokeza vizuri.
Kwangu mimi sidhani kama nitachukua mimi I personally. Sababu cha kwanza, mimi kutoka nianze kusikia stori za corona ni kama mwaka moja uliopita, na sijawahi ona hata mtu mmoja kwa huo mwaka mmoja ambaye ameshikwa na huo ugonjwa, nikaambiwa ndo huyu, ama nikasikia kuna one of my relative ambaye amepatikana na ugonjwa. So mimi naamini kwamba hakuna corona, kwa sababu ningesikia, kwa sababu kwa mji wa Garissa imepatikana visa kadhaa, mara watu 6, mara watu 5, mara watu 4, lakini sijawahi ona hata mmoja.
Niliingia Garissa mwaka wa 2018 na nimekuwa nikiishi hapa Garissa kwa miaka kadhaa. Wakati COVID iliingia Garissa, wakati nilisikia mambo ya corona, nilikuwa mahali hapa na nimesafiri mahali kwingi, nimetembea sana, sijawahi sikia corona. Watu wanasema kuna corona, lakini hakuna corona. Mimi nafanyanga kazi ya boda, nabebanga boda na nimebeba watu wengi, natembea na watu wengi, naingia masokoni, natembea Garissa mzima na kaunti zingine, na sijawahi kutana na corona.
Baadhi ya wasomi na wale ambao wanajua mengi kuhusiana na masuala ya afya wanasema ni muhimu chanjo hili kwa sababu inapunguza ama inazuia madhara ya Covid-19. Hata hivyo, tumeweza kusikia baadhi ya wenyeji wengine wamekuwa wakiuliza maswali yanayohusiana na suala hili la afya, na ni muhimu iwapo labda watazuru vituo vya afya kuweza kupata elimu zaidi kuhusiana na chanjo hili.
Nam, asante sana Hamza Yusuf kwa maoni hayo. Ni taarifa yetu kuu siku ya leo ambayo tunaifuatilia. Fuatilia taarifa za KTN News kujua mkumbo wa kwanza wa chanjo hii ya korona itakuwa inafika wakati gani, muda wote kutoka leo. Tukisonga mbele ya taarifa yetu kuu nyingine siku ya leo ni